Kama kawaida, hii hapa ni Close Up kutokea Chris Media 24. Mimi naitwa Chris JR, msanuaji Division 1 presenter. So niko na washikaji zangu hapa, tunataka kupiga story kuhusiana na mchongo mpya ambao wametuletea mjini. Nini ambacho wametusogezea, sisi tutapiga nayo story hapa, aweze kutuambia kitu gani ambacho wametuletea. Sasa niko na King Karim. Kwanza kabisa mimi ningependa kufahamu kwa nini alijipa jina kujiita King Karim. Yaani kitu gani ambacho mzee kilikufanya sasa ukaamua ujiite King Karim?
Issue ambayo ifanya niite King, afu jina limeanza mbali sana tangia 2016, 17.
Sure.
Yeah, kwa hiyo kitu nifanya nijiite King, na mimi naamini kwamba kuwa mfalme sio lazima utawale watu. Unaweza kuwa mfalme in your own kingdom. Kwa hiyo
Kwa hiyo wewe una utawala wako binafsi yani.
mimi na utawala wangu binafsi, that's why nikaamua kujiita tu King, alafu ina sound vizuri hata kwenye masikio ya watu.
Kwa hiyo ukisema King Karim ni king kwenye nini sasa? Comedian, uigizaji au kwenye kitu gani?
Vyote comedy, tunaona kama tunaua hivi, tuna matuzo na nini, filamu kama hivi tunavunja.
Yeah.
Kwa hiyo najihisi nipo mfalme katika mambo kama categories hizo.
Yeah, sure, ni King Karim, yani anakuambia ni ana utawala wake binafsi ambao ameamua kujitengenezea, lakini pembeni yangu ni mshikaji wangu pia ambaye yuko pia hapa, atatuambia jina lake anaitwa nani ili tuweze kufahamu hapa ndani ya Close Up. Eh bwana, mambo vipi?
Bwana kama kaa.
Unyama ni mwingi.
Ah, mnyama ni mwingi bwana.
E bwana, we unaenda kwenye kwa jina gani na tuambie kwenye movie ya La Chuo wewe unapatikana umecheza kama karakta gani?
Aha, bwana kwa majina mimi naitwa Chris.
Yeah, sure.
Aha, afu kwenye project ya La Chuo nimecheza kama kijana fulani hivi ambaye anachezewa na mpenzi wake tuseme, au mimi naweza, yani kijana ambaye anachezewa na mpenzi wake. Mimi nimejiengage kwenye mapenzi lakini mtoto yeye anakuwa yupo kimaslahi. Ehe.
Ah, kwa hiyo ni kama mchizi unatumika hivi masuala mazima ya pesa na unatoa lakini ya demu yeye hakuzingatii, si ndio hivyo?
Ehe. Ehe, sahihi.
Ni kiasi gani kwenye movie ambacho umeshakitoa mpaka sasa hivi kinakuumiza kweli yani?
Ah, bwana kuna kipande kimoja mtoto alikuwa anataka ende akasuke, alafu yeye ana demand anataka 300,000.
Yeah. Kusuka tu 300,000?
Eh, bwana.
Kichwa hichi hichi au kuna kichwa kingine?
Ah, mwenyewe nimejiuliza sana lakini utafanyeje sasa nishazama, si unajua?
Yeah, bana, kwenye mahusiano ya mapenzi kuna changamoto nyingi sana. So mchizi wetu hapa anatuambia kwamba yeye alishakutana na pigo la 300,000 tu, mtoto aliende akasuke. Sasa kusuka 300,000 mchizi wangu, je, akasema kuvua masuala mazima ya kupendeza, sitakuwa milioni. So hiyo bana, washikaji zangu wananiambia kwamba huyu anaitwa Chris, by the way ni nani wanasema majina na kifanana inaitwaje ile? Majina yake ni Pacha by the way.
Eh. Mm.
So tuzungumzie La Chuo kama La Chuo. La Chuo imezungumzia nini sana? Yaani mtu akisikia La Chuo yeye ategemee kitu gani zaidi kwenye hiyo movie?
La Chuo sana sana tumezungumzia masuala mazima ya mahusiano ya kimapenzi, lakini pia na vile ambavyo vijana wanaishi wanavyoishi kulingana kwa maana kwamba wanavyotumia fedha.
Yeah.
Kwa maana kwamba unajua wazazi wengine wanapigana huko kama hivyo. Kwa hiyo ile fedha wanavyozitumia, wengine wanatumia katika njia mbaya, kula bata tu, wengine ada wanawapa wanawake na nini. Kwa hiyo La Chuo moja kwa moja inazungumzia maisha yao kwa ujumla, general ya maisha ya wanachuo wanavyoishi katika mazingira ya chuo.
So tutegemee La Chuo ina drop siku gani? Au siku gani tutegemee La Chuo itaweza kudondoka?
Kuongea kwamba tunafanya big project na vitu vizuri, tunaambia slow slow but sure. Vitu vya uhakika vinaendaga taratibu taratibu, lakini kwa uhakika. Kwa hiyo sisi La Chuo tuna plan kabisa, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, si Januari au mwishoni mwa mwezi wa 12, basi mzigo huo umekamilika kama ambavyo tutaenda kama tunavyopanga.
Januari au mwishoni mwa mwezi wa 12 tutegemee La Chuo inakuwa out kupitia digital platform mbalimbali, na hapa itakuwa YouTube bila shaka, si ndio?
Ya kabisa.
So ni La Chuo tunaizungumzia hapa, na sasa ni time ya close up ambapo tuna maswali mafupi kuhusiana na washikaji zetu hapa. Hivi mshikaji, kitu gani ambacho wewe kwa upande wako unajua kabisa una kitu lakini kuna washikaji, yaani kuna kitu fulani ambacho unacho lakini washikaji zako hawakijui?
Ah, labda niseme mimi ni dansa mzuri sana.
Kwa hiyo ni dansa mzee.
Ehe, mimi ni dansa mzuri sana. Sema ndo vile tu watu hawajajua. Unajua mtu mpaka umwambie kwamba bwana mimi napiga dansi, utasikia ah bwana wewe vipi? Ehe. Kwa hiyo mimi ni dansa mzuri sana. Sema ndo hivyo washikaji wangu wengi kwa mazingira haya ya kichuo hapa yani ni wachache sana naujua, wachache sana.
Na ni of course ni process zipi ambazo pengine umeshaanza kuzifanya ili uweze kuhakikisha kwamba unakuwa familia na watu ambao of course wana dance?
Naweza nikasema mimi maskani kwangu napoishi, mimi kuna makundi mengi sana ambayo tunakuwa kama tunafanya mazoezi pamoja, tunakuwa tunafanya performance mbalimbali. Kwa hiyo kama tuna kundi moja mtaani kwetu, kama unaweza ukalifuatilia hata pia Instagram, inaitwa SK. Huwaga tunafanya pale matizi pamoja, performance mbalimbali za hapa na pale hivyo. Namna hiyo.
Yeah, hapa ni Close Up na mia upande mwingine kwa King Kareem. Hivi kitu gani ambacho ulishawahi kufanya kwenye mahusiano yako au kwenye mahusiano ya mapenzi na hujawahi kukisahau kabisa, unajutia mpaka kesho?
Du, nishafanya afu najuta.
Yeah.
Labda alishafanya kwa ex wangu of course, lakini sio ambaye ni naye sasa hivi.
Ni kitu gani sasa ambacho ulikifanya yani mpaka sasa hivi yani hutaki hata kukisikia yani?
Ah, nilikuwa namnyenyekea sana kwa hiyo.
Sasa kwa nini uliamua kumnyenyekea? Ni kwamba alikuwa na kibunda au vipi?
Ah, hapana, unajua hakuwa na kibunda wala nini, sema nilimpenda of course though. Nilimpenda. Kwa hiyo yaani unajua mimi naamini sana kwamba ukimpenda mtu mpende, msikilize, mnyenyekee. Sasa yaani nilijioverdose kumnyenyekea, alafu mwisho wa siku ikawa dharau.
Kwa hiyo akawa anakudrive crazy, ndio hiyo?
Eh, yeah.
So mwisho wake ukawa vipi?
Mwisho wake basi tukaamua kuachana, tukasema hapana, this is enough.
Ah, kwa hiyo ulichoka maumivu mzee, uongo?
Eh, toka
Ukichoka maumivu unapiga chini sasa, unafunika kombe, mwanaharamu anapita zake, mambo mengine yanakuwa yanaendelea, au sio bana? Hii hapa ni Chris Media 24 na hii hapa ni Close Up ambayo napiga story na washikaji zangu hapa, wamekuja kutambulisha show yao mpya ambayo wanakuja kuidrop mwezi wa kwanza au mwezi wa 12 huu hapa, tutegemee big project ambayo itadondoka. Sasa hivi kumekuwa kuna kwenye soko la films na tamthilia, watu wengi wamekuwa wakiwekeza zaidi katika mtandao wa YouTube kwa sababu wameamini huko wao wanajipigia pesa bwana, na mashabiki siku hizi wamekuwa na uelewa huo kuweza kwenda kutazama hizo series katika mtandao wa YouTube. Tuambie kwa upande wako sasa, mipango yako na process zipi ambazo mchizi umeamua kuziwekeza kuhakikisha kwamba YouTube bana, mimi nitakuja kunitengenezea maslahi baadaye.
Yes, process ambayo nimeamua kuzifanya mimi kama director ni kwamba kama hivi, cha kwanza, process ya kwanza ni kuamua tunafanya kitu ambacho ni serious. Hiyo ni hatua ya kwanza kwamba yes, tunataka tutengeneze pesa. Tunatengeneza kitu ambacho ni serious, kitu ambacho ni kikubwa, kitu ambacho mtu yeyote akitizama atasema hey, wale walikuwa wamefanya kazi. Umeona? Kitu cha pili tumeamua kufanya kama hivi tunafanya promotion ya kubwa kisha kwamba tunapata subscribers za kutosha, views za kutosha, ili sasa tuanze kupata maslahi au tuanze kupata fedha kupitia digital platform, nani, kupitia mtandao wa YouTube. Yeah.
Yeah, sure. Anakwambia kwamba ana make process kama hizo hapo kisha kwamba watu wanaenda kuangalia kwa wingi zaidi. Ni of course ni mshikaji gani ambaye anafanya hizo tamthilia kwa upande wako wewe unamwona yes, huyu mimi na huyu ndo familiar, huyu mimi namkubali, huyu ndo kioo, yani lazima ni mtazame kabla sijaingia kwenye location.
Bwana, hapo mimi namtanguliza Duma.
Yeah.
Bwana Duma ni mtu fulani ambaye tunaweza tukasema ameleta mabadiliko chanya kwenye tasnia ya uigizaji. Ni mtu fulani ambaye kila siku anakuja na kitu kipya. Nimekuja nimefuatilia, ukiachana zile movie ambazo yeye anakuwa sio main character au ambazo haja direct yeye, kuna zile ambazo ana direct yeye pia mwenyewe. Yaani unakuta kuna kitu fulani cha tofauti sasa kabisa, bwana, hii kazi ya Duma hii kweli yenyewe. Kwa hiyo mimi ni mtu fulani ambaye ananiinspire sana na nafuatilia sana kazi zake. Yeah, hivyo.
Lakini pia tuzungumzie kitu gani ambacho kilikuaminisha sasa ukasema mimi sasa ninafaa kuingia kwenye uigizaji.
Aha. Naweza nikasema kujiamini pia, kwa sababu hapo mwanzo mimi nilikuwa sipo kwenye tasnia hii hapo sawa, lakini kuna watu na pia alinifuata hapa King au vipi, wakasema kwamba kuna kitu tunaona unaweza ukafanya. Ehe, kwa hiyo wao mpaka kunifuata mimi kuniambia bwana, kuna kitu unaweza ukafanya, nikaona kama wameweza kuniona wao wakaniambia kuna kitu naweza nikafanya, basi kweli naweza nikafanya. Ehe, kwa hiyo ndo kitu ambacho kilichonisogeza mpaka kuingia kwenye tasnia hii na kuanza kufanya kazi. Na hii ndo project yangu ya kwanza, sijawahi kufanya project nyuma ya masuala ya uigizaji. Kwa na I believe kwamba itakuwa ni kitu kizuri sana, kikubwa mno.
Yeah, sure. Yeah, mchizi nakwambia kwamba kuna kitu ambacho atakifanya kitakuwa kikubwa zaidi. Tumekuwa tukiona makundi mengi ambayo yanafanya series na movie, always inakuwa inafanya zaidi ya moja, yani kwamba wakifanya series fulani basi kuna nyingine ambayo watakuja kuifanya na kuwa kama timu na vitu kama hivyo hapo. Nyinyi mmejipangaje sasa kuhakikisha kwamba mchongo huu hapa ambao unafanyika wa kwanza unakuwa endelevu pia kwenye series ambayo inafuatia baadaye?
Okay, ni kweli watu wamekuwa wakifanya kitu na nani. Sasa inategemea na the way tutakavyopokelewa la chuo. Tukiona mapokezi ni makubwa, jambo limeenda tulivyo plani, kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunaweza tukatengeneza project nyingine kubwa zaidi hata ya hii au tukaiendeleza zaidi hii. Kwa hiyo ni kulingana na mapokezi pia ambayo mashabiki na watazamaji watakuwa nayo, ndio watatupa nguvu zaidi ya kuendelea kusonga mbele.
Yo, bana wanakuambia kwamba mapokezi ndio yatakayoamua jinsi gani ambavyo wanaweza kutembea. So hii hapa ni time ya kuweza hii hapa inahitaji maswali, yani swali inahitaji jibu, haihitaji maelekezo mengi sana, yani maelezo yanakuwa ni machache sana, yani yes au no, au sio bana, au tu kitu ambacho yani ukiulizwa kitu kimoja basi unajibu, yani haitaki mambo mengi, maelezo wala nini. Kwa mfano tuanzie kwa mshikaji wako, ni Simba au Yanga?
Da, mimi? Mimi sina timu tizi.
Mshikaji yeye anasema hana timu, wewe ni Simba au Yanga?
Bwana mimi Yanga damu damu.
Yanga damu damu. Hivi ni nyakati gani ambazo unazikubali, usiku au mchana?
Da. Usiku mtu wangu.
Kwa nini usiku?
Usiku yani nakuwa yani unajua usiku bwana unakuwa mtu umerelax yani hamna ekaeka sana tofauti na mchana. Unajua mchana ekaeka nyingi.
Hivi unapenda kwa maisha yako unapenda kutongozwa au unapenda kutongoza?
Mimi napenda kutongoza maana mimi wa kiume.
Na isha kutokea siku moja ukatongozwa, ilikuwaje?
Ishatokea mara kadhaa.
Ulichomoa ni?
Mimi naamini mwanamke kintu sana kuheshimu hisia za mtu, lakini waga mimi sipendi kutongozwa always. Hata kama mtu amenikubali, kwa namna tu namsikiliza afu namuescape.
Na ulishawahi kupewa namba ya demu? Ukishapewa kwa yaani kuna demu fulani ambaye umfahamu, ukishapewa namba yake au yani ushapewa namba ya demu hivi umtafute na umjui?
Bwana hiyo imeshawahi kunikuta. Alafu unajua bwana Mungu bwana na mipango yake. Yule manzi nishaipewaga namba, simjui anijui. Sikumtafutaga, alafu nimekaja kukutana naye chuo hapa hapa. Alafu kwenye kukutana naye chuo unapewa namba nimeshai save ndo nakuja kurecall. Huu namba nilipewaga kipindi fulani. Kwa hivyo tukaendelea ku hang out kawaida namna hiyo.
Kwa hiyo mliwini pia au mlibogana?
Siwezi nikasema tuliwini au tulibwagana. Yaani in short sikumuingilia sasa kama awe mpenzi wangu, yani tukawa tu marafiki na mambo yakaendelea hivyo yani.
Yeah, of course ni kwenye masuala ya mahusiano, tuje upande wa pili, ni Diamond au Harmonize?
Kwenye upande wa muziki wote sio mashabiki zangu.
Huyu bwana kuna vitu ambavyo yeye anafuatilia, atatuambia anafuatilia nini.
Unajua
Wewe unafuatilia nini?
Of course mimi nafuatilia mpira, nafuatilia muziki, lakini mimi muziki kwa TZ mimi sifuatiliagi muziki wa Bongo, nasikia tu juu juu. Lakini sasa mimi nafuatilia muziki wa Rwanda na Marekani basi.
Kwa mkali kutoka Rwanda unamkubalia?
Element ile.
Au sio bana? Mshikaji wetu bana yeye bongo bongo hapa yeye haja consider sana. Yeye amedi zake zaidi yupo zake Rwanda pale. Amemchagua mshikaji wake anaona anafaa zaidi. Wewe tuje bongo, msanii gani ambaye unamkubali?
Bwana Jeshi.
Yes, Konde Boy. Ni ngoma gani ambalo la Konde yani lazima ulisikilize yani?
Wote, ile goma inaitwa Wote.
Lile inaitwa Wote mzee wangu huko. Kwa nini ile goma umelifanya favorite sana?
Mimi ile goma unajua bwana Konde waga na mistari. Konde anajua kutunga mistari bwana. Konde ana mistari fulani imenyooka sana, alafu ile goma la Wote nimeisikia mara ya kwanza, alafu nikaja nikacheki na video yake, yani kitu fulani kimenyooka sana, nilielewa sana ile kazi. Ile goma likipigwa naweza nikalisikiza siku nzima.
Bana, shout out kwa Big Jeshi Konde Boy popote pale ulipo. Mchizi anakwambia Wote ni moja ya ngoma ambayo yeye anaikubali zaidi. Eti mwanangu, ni kitu gani ambacho unakizingatia asubuhi kabla hujaja chuo?
Cha kwanza. Cha kwanza zingatia kunywa chai. Yaani ninywe tu chai. Kama bila kitafunwa basi.
Kwa hiyo lazima unywe chai hata kabla kitafunwa chochote kile.
Yaani chai tu. Chai nikishakunywa chai, mambo mengine ndio nitajifikiria kama nitaoga au nitanini. Lakini chai kwanza ndio cha kwanza.
Wewe mshikaji wangu, kitu gani ambacho unakizingatia kabla hujaja chuo?
Jaja chuo. Wala asubuhi, wala mimi kwanza see.
Hiyo bora ngumu sana hapo.
Kuna harakati ambazo bwana chuo akiamka asubuhi lazima azifanye. Unajua kuna mwingine akiamka tu lazima kwanza apige push up hata sita hivi, then apige zake maji alafu aingie chuo. Mwingine akiamka tu lazima azingatie chai kama anavyosema mshikaji hapa. Lakini kuna wengine wakishaamka wao lazima kwanza wasikize mapiano, yani lazima wadunde ndio waje chuo. Wewe kwa upande wako kitu gani ambacho kiamka tu asubuhi yani alafu una kipindi saa 2 lazima unakizingatia kukifanya?
Aha. Kwanza nikudokeze kitu bwana, mimi ni mtu fulani napenda kulala sana, umeona?
Kwa mwanangu napenda kudulu yani. Mwenyewe unakuwa na bebe.
Hapo sasa itakapokuwa Itakapokuwa.
Inategemea na siku huo.
Kwa hiyo mimi kama nikiamka kama vile asubuhi na nawasha kwanza bufa pale chapa dundo, tunaanza harakati sasa hapo kujiandaa kama ni dakika ngapi. Si unajua kama vile Rapcha anapokuambia kuoga dakika 5.
Yeah, simu dakika na una boost dakika moja. Okay, by the way ni washikaji zangu ambao wamekuja kutambulisha mchongo mzima ambao unaitwa La Chuo, inategemea kudondoka hivi karibuni, na mimi naitwa Chris JR. Tunamalizia maswali ya mwisho kabisa ambayo washikaji zetu watatuambia hapa. Hivi ni tabia gani ambayo ulikuwa unaisikia kabla hujaja chuo na utegemea utaikuta na haujaikuta, yaani umekuta mazingira tofauti kabisa? Tabia gani ambayo, kitu gani au kitu gani ambacho uliwahi kukisikia kwamba chuo kipo lakini umefika hapa hakipo kabisa, tofauti na uhalisia?
Naweza nikasema labda ile tabia ya kusema chuo unajiamlia kuingia darasani.
Kwanza chuo kuna mtu anakulazimisha uje?
Yaani nikisema kujiamlia nikimaanisha kwamba yani darasani unaweza usiingie kabisa chuo, yani kusema kwamba maisha chuo yani sio kama O level au A level. Lakini yale maisha bwana huko chuo sio kweli. Kwamba eti usiingie darasani sijui hapo ukawa umenyoka.
Kwa hiyo tabia ulisikia wapi sasa wewe? Ulisikia wapi?
Hayo wakati niko shule hapo.
Walimu wa field nini? Kwa upande wako kitu gani ambacho ulikuwa umetegemea kukiona lakini hujakiona kabisa, yani, na kama kipo yani watu hawakeeping ule uhai kama ambavyo ulivyokuwa unakisikia before?
Mimi kitu ambacho nilikuwa nakisikia sijakikuta kabisa yani chuo, yani bata, sijui chuo bata, sijaona bata.
Hamna bata chuo? Sema kama hivi tupo wenyewe tuna ball tu.
Watu wanasoma sana.
Kwa watu wanasoma sana wewe.
Watu wanasoma sana ni mambo kibao, mara siku zote imefanya nini, mara lecture kipindi, mara hivi, mara mwende huko. Kwa dande tu. Ile bata hapo maisha yenyewe muda mwingine kwa magumu, vitu una hata mgongo yani na wewe inakuwa noma.
So neno moja kwa first year ambaye ame drop hapa UoI na pengine hana hata mwezi mmoja, neno gani ambalo una au neno gani ambalo utamwambia litamfanya sasa ashtuke, kumbe kuna vitu niliambiwa vipo na havipo kabisa?
Kwa inabidi mwambie kwamba mapenzi. Sisi kama ni hata mwezi. Yaani kwa unajua tunapotoka hivi shuleni tunakuja na thought kwamba huku wewe si mapenzi ufanye tu sina. Hapana, mapenzi waweke nyumba kabisa, hiyo sio mapenzi. Mapenzi nyuma afu wafanye harakati zingine. Sababu kama mapenzi mbele, unajua chuoni ni nani wachache sana ambao wanakuwa na mahusiano yanayoeleweka ambayo ni serious relationship. Wengi ndio kama hivyo one time. Kwa hiyo unajikuta unaenda katika uhusiano hili unabwagwa. Sasa mimi kukaa single wenzangu watu wana mapenzi na uhusiano wengine unabwagwa. Kwa hiyo unajikuta unatumika sana.
Stress nyingi.
Kwa hiyo mapenzi pembeni.
Mapenzi pembeni ndio washikaji zetu kutoka La Chuo wanatuambia hivyo. Sasa tumalize na tuzungumzie La Chuo sasa, neno la mwisho kabisa kuhusiana na project la Chuo, then vitu sign out hapa.
Kikubwa bwana, naweza nikawaambia watu kwamba waonyeshe support kwa sababu kazi inayokuja ni nzuri, sio ya kitoto. Kwa hiyo tunachoomba kikubwa hapo ni support yao, au waingie YouTube pale waka subscribe, waka like. Kazi ni kubwa sana. Yaani na waendelee ku expect vitu vingine vikubwa zaidi.
Waendelee kutarajia vitu vikubwa zaidi kutoka kwenye La Chuo. Neno la mwisho wa King Kareem wa kuelekea uzinduzi au kuachiwa kwa new project kutoka hapa Chuo Kikuu cha Iringa.
Mimi niwaambie kwamba hii tamthilia tumeamua kufanya uwekezaji. Unajua kuna kazi nyingi nyingi ambazo zinafanyika fanyika kiholela holela na nini. Lakini sisi tumeamua kufanya kitu ambacho ni serious, tumeamua kitu ambacho kiko masikioni mwa hata mwa viongozi na nini. Kwa hiyo wategemee kwamba kinachokuja sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo cha msingi ni support yao. Support yao mashabiki, watazamaji, tuweze kusubscribe na kusambaza, kushare na nini, ili sisi mtupe nguvu kufanya vitu vikubwa zaidi.
Au sio bana? Washikaji zetu wanatuambia kwamba mashabiki wasiwatupe kabisa kwenye harakati zao ambazo wameamua kuzianzisha kwa kuhusiana na project ambayo inaitwa La Chuo. Hii hapa ni Chris Media 24, tuko tunapiga close up na washikaji zangu, tumemaliza kinyamwezi kabisa. Eh bwana, sisi tuko Iringa na hali ambayo inaendelea siku ya leo ni Disemba 9, amani tele kabisa, siku ya uhuru, miaka 64 ya uhuru ambayo tunaisherehekea mpaka this time around. Na nyuma ya kamera amesema Floyd, ni mtu mzima mkali kutokea Iringa Town. Au sio bana? Tukutane baadaye sana. Keep a joy.